Kabisa naomba muwe watulivu. Tunayekwenda kumleta hapa ni mwenyekiti wetu wa kikao hichi. Mheshimiwa mwenyekiti, umefanya haraka. Nina kazi nimepewa dakika moja. Alafu nitakuleta. Sasa miongoni mwa watu waliotufanyia wema leo ni Mzee Jamali Rwambo. Mzee Jamali Rwambo ana vitabu amevitengeneza, ile ni hazina inayotembea. Kile kichwa msikione vile. Kwa hiyo kuna kitabu chake hiki hapa cha historia yake. Muda wowote ukitaka kufahamu mambo yake ya ukachero, visa na vituko na maswahiba aliyomkuta na umu kitabu hichi hapa. Zaidi kingine amekiita 1 hadi 2. Kitabu chake hiki Mzee Rwambo 10,000 tu. Hichi kingine 15,000 kikubwa. Na kingine tunamaliza kwa sababu mzee wetu kakiandika hiki hapa kitabu chake Siombi Radhi, kitabu chake, na kingine Utamu wa Ndizi Mbivu. Wakati tunaelekea mwisho sasa, tunamuita mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkutano huu kwa heshima ya taazima, Mzee Salum Londa, aje kwa ajili ya kumkaribisha mkuu wa wilaya kwa ajili ya kutuhitimishia jambo letu hili, kisha atakuja Mheshimiwa Idi Azani kwa ajili ya kuwashukuruni. MC wenu mnayeniona hapa, jina langu ni Sheikh Muhammad bin Abdallah Mawinda, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kinondoni, mbona mko kimya jamani? Haya, bila ya kuongeza muda, mimi niwashukuruni sana wajumbe, watu wa mada, wanahabari, lakini muda umefika sasa kumsikiliza DC wetu ambaye kwa hakika yeye ndiye atakayetoa mwelekeo wa jambo hili. Lakini kubwa ni kumwombea kila mmoja wetu kumwombea kheri. Mwenyezi Mungu atuzidishie, na ameonyesha mahaba makubwa sana. Gavana, karibu sana uongee na hadhira hii. Karibu sana. Karibu mkuu wangu.
Tanzania yetu, amani kwanza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee wangu Madabida na viongozi wangu wote meza kuu na kaimu RPC katika mkoa wetu huu wa Kinondoni, wazee mpo? Wazee mpo? Naona kuna ajenda mzuri inatembea huko, lakini pia natambua muda kidogo umeenda. Kwa hiyo niombe tuvumiliane kidogo tumalizie jambo hili mzuri. Kwa hiyo nianze sana kwa kuwatambua viongozi wangu wote meza kuu, Mzee Madabida, kaka yangu Idi Azan, mzee wangu Salum Mlonda, mzee wangu kamishina msaidizi mwandamizi mstaafu wa jeshi la polisi, mzee wangu Jamal Rwambo, nimefurahi pia na niseme nitakuunga kwenye kununua hivi vitabu vizuri. Kaka yangu Shawiji Mkumbura, mwenyekiti wetu wa wilaya ya Kinondoni wa Chama cha Mapinduzi, mwakilishi wa RPC, lakini tambue pia uwepo wa viongozi wetu wa dini, shehe wangu wa wilaya Sheikh Mohamed Muhenga na timu yako yote ya kamati ya amani. Namuona Bishop Siso, namuona katibu hapa ndugu yetu Bishop Mwankenja Ezekiel, lakini pia nimefurahi kuona mwenyekiti wa JMAT wilaya ya Kinondoni Sheikh Majaliwa. Nimefurahi pia kukuona na timu yako yote. Wazee wote tuliokusanyika hapa wa wilaya ya Kinondoni, Tanzania yetu, amani kwanza. Sawa, mimi nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Kwa kutujalia sisi sote tuliokusanyika hapa zawadi ya uhai, zawadi ya uzima, zawadi ya amani, hadi tumeweza kukusanyika siku hii ya leo kwa ajili ya jambo hili muhimu la amani na kumbukizi ya miaka 26 ya baba yetu wa taifa. Na bila kujificha, nitumie nafasi hii pia kwa dhati kabisa niwapongeze sana waandaaji, mwenyekiti, mratibu wetu, kaka yetu Idi Azani na timu yote kabisa. Waliponiambia kuna kikao hiki cha wazee, sikuwa nafikiria, nifikiri watu wanne watano hivi. Kumbe ni mkutano mkubwa kabisa. Hongereni sana wazee wangu kwa uratibu na kazi hii nzuri. Naomba tuwaongeze kwa kuwapigia makofi mengi sana. Mmefanikiwa sana. Na kwa kweli mnatuchochea, mnaendelea kutufunza. Tunaendelea kujifunza kutoka kwenu namna ya kuishi vizuri, lakini pia namna ya kuendeleza amani na utulivu wa nchi yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 kwa jambo hili. Lakini nichukue nafasi hii pia, nimekuja kwa kuchelewa kidogo, nilikuwa na heka heka zingine, lakini nimefaidika hapa kusikia mada mzuri mzuri zilizowasilishwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwashukuru wote watoa mada mbalimbali. Sikia hapa mzee wetu Madabida amemuelezea vizuri baba yetu wa taifa. Lakini msikia kaka yetu hapa na mzee wetu Jamali amezungumza vizuri ajenda ya amani na utulivu na siasa zenye hoja. Lakini pia na ndugu yetu Derek pale tuelezea kazi nzuri za baba wa taifa, chukua na mifano mbalimbali ameelezea hapa. Lakini na hoja hizi, majadiliano yaliyotokea hapa kupitia kwenu. Nimesikia mchungaji pale ameeleza vizuri, dada yetu mama yangu pale Ziada amezungumza vizuri, na mzee wetu hapa mstaafu wa jeshi hapa la wananchi wa Tanzania pia amezungumza vizuri sana. Naomba tujipigie makofi mengi sana kwa kikao hiki kizuri chenye ajenda mahususi mzuri kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Binafsi nimefurahi na nimefarijika na ninajivunia kwa kweli wazee wa wilaya ya Kinondoni. Hongereni sana. Lakini nichukue nafasi hii pia niwashukuru wazee wote kwa kutenga muda, kwa kukubali na kuja leo hii siku ya kushiriki kwenye jambo hili. Sio kitu kidogo, tunajua heka heka na mwili tena, miaka ikishakuwa imesogea, kuinuka hivi ni tabu. Lakini mkasema hapana, tunaenda kuzungumza juu ya amani, tunaenda kuzungumza juu ya mama yetu Tanzania. Wacha tuinuke kwa sababu jambo hili linatuhusu, twende tukashiriki. Hongereni sana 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 kwa kukubali kuja siku ya leo. Hongereni sana. Na mimi niseme, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kikao hiki, maazimio haya yaliyowasilishwa hapa nimeyapokea na nitaenda kwenye utekelezaji. Hili la kuwa na siku kabla ya uchaguzi ya kuliombea taifa nitaenda kuliratibu vizuri, na nitaenda kumshirikisha bosi wangu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa, kaka yetu Albert John Chalamila, ambao wengi najua mnamfahamu. Si tunamfahamu jamani? Kwa hiyo nitaenda nimshirikishe ili tulifanya kwenye ngazi ya kimkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nashukuru kwa kikao hiki, lakini pia nashukuru kwa maazimio haya mazuri yaliyotoka kwa wazee, tena waliokuwa hapa kwenye nchi hii kwa miaka yote, wameshuhudia serikali hizi zote sita kabla ya uhuru na jitihada nyingi za kuendelea kuimarisha amani hii ya Tanzania. Kwa hiyo nimeyapokea haya kwa mikono miwili na tutaenda tuyatekeleze ipasavyo. Lakini tumie na dakika chache, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sote tusafiri na mimi kwa dakika moja. Dakika moja tu. Cha kwanza, jana kuna jambo kubwa limetokea la kiulimwengu pale Misri kwenye mji wa El Sham. Tumeona Rais wa Marekani akisimamia utiaji saini wa makubaliano ya amani kati ya nchi ya Israeli na Hamas pale Palestina. Na ile vita ilianza tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. 2023 ni vita ya miaka miwili hivi imepita.
Na nilikuwa naangalia kwenye vyombo vya habari, wamekuwa wakionyesha sana Al Jazeera, CNN, BBC, lakini hata na TV zetu hapa ndani wameonyesha sana. Kabla ya tarehe 7, kabla tuseme hii vita haijaingia Gaza kwa mfano, kulikuwa na misikiti mingi kweli, na watu walikuwa na nafasi nzuri sana ya kwenda kuabudu, na kulikuwa na makanisa pale, watu walikuwa wanaenda kuabudu. Lakini vita iliyotokea leo hii Gaza, hakuna kitu kinaonekana, hakipo. Hakuna msikiti, hakuna kanisa, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna barabara, hakuna kisima cha maji, hakuna. Ni vumbi. Ni vumbi. Kifuatilia taarifa pia, Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas, watu 67,000, 67,000 wamepoteza maisha katika kipindi cha miaka miwili. Wengi wao ni wanawake na watoto na wazee ndio waliopoteza maisha pale. Leo hii tunashukuru sana Mungu kwa jitihada hizi, amani ya eneo lile sasa na Middle East pingine itaimarika, watu watakuwa na amani, waendelee na maisha. Kwa hiyo hakuna kwenda kanisani, hapakuwa kwenda msikitini. Nafasi hiyo haikuwepo kwa sababu amani imetoweka kwenye maeneo yale. Lakini pia tuangalie kwenye maeneo yetu haya ya karibu. Hapa majuzi tulisikia, na bado hapajatulia, nchi yetu jirani na sisi tumepakana nayo, nchi ya Congo DRC, mji wa Goma na Kivu, kuna kundi linaitwa M23, M23 wameingia pale. Sasa unajiuliza ni serikali gani ambayo iko hapa? Tunaambiwa watu wengi pia wamepoteza maisha kwenye eneo lile. Lakini uende na hapa imeelezwa nchi kama Libya ambayo tunaambiwa kijana kipindi hicho akitaka kuoa serikali inakupa mahali uende ukaoe. Si ndio hivyo jamani, tumesikia? Alafu unajengewa na nyumba ya kuishi wewe na mke wako. Sasa wale Waislamu kama mimi sasa ndio wangeongeza wa pili, sijui naye analipiwa mahali na kujengewa nyumba nyingine. Lakini leo hii Libya haina utulivu hata kidogo. Ni shida, ni historia, ni maumivu, ni majuto makubwa. Kiangalia nchi ya Sudani, na hapa pia imezungumza, ni nchi yenye rasilimali nyingi mno, hasa mafuta, ambayo ndiyo kichocheo kikubwa cha uchumi kwenye mataifa ambayo yana rasilimali ya namna hiyo. Leo hii ni vita, hamna pa kwenda, hamna kwa shule, hamna chakula, hamna kitu chochote kile. Ni tabu. Tumekuwa na majirani zetu hapa Msumbiji, wenyewe ni mashahidi. Majuzi tu kumekuwa na shida hizi nyingi. Lakini hata hapa kwetu, mimi pengine niseme kipindi hicho mwaka 78 na 79 nilikuwa na nyonya. Kwa hiyo siwezi kuielezea vizuri, lakini najua wapo hapa akina Samlonda, akina Madabida, walikuwa vijana wenye nguvu. Waliona shida ambayo sisi tulikuwa nayo katika kipindi cha miaka miwili, 78, 79. Tanzania yetu, Tanzania yetu, tulipokuwa na mgogoro na majirani zetu hapo Uganda, kipindi hicho Idi Amin Dada ndio akiwa ni rais wa pale wa Uganda. Miaka ya 82, 83, 84, saa hiyo mimi kidogo nimeanza kuwa na akili. Na ukumbuka unga wa Yanga na wali wa kutumia machekeche yale, wanachekecha hivi alafu ndio unapikwa wali. Wazee nafikiri mtakuwa mnakumbuka vizuri. Na mchele wa mdundiko nimekumbushwa hapa. Tulifunzwa kutengeneza maandaki na nini tukiwa wadogo kabisa, namna tuende tukajifiche. Hiyo ndio madhara ya amani ikitoweka. Kwa mimi nishukuru kwanza kauli mbiu hii ya kwenu na kitukio hiki ambacho leo mmekiweka, Tanzania yetu, amani kwanza. Pasipokuwa na amani hakuna kitu kitakachofanyika kingine, hakipo. Hakipo. Kwa hiyo ukimwona mtu anaibuka tu na kuanza kuchezea kufanya mzaa mzaa Na amani ya kwetu hii ya Tanzania ambayo ni kimbilio kwa miaka mingi, tupinge, tukatae, tukatae kabisa, tusikubali kuruhusu hivi. Na leo hii tarehe 14 tuna miaka 26 ya kumbukizi wa Baba Taifa. Tukitaka kumwenzi vizuri Baba wa Taifa, tukitaka kuimarisha vizuri amani ya nchi yetu hii ya Tanzania, mimi niwaombe sana wazee wa Kinondoni, sisi wenyewe tuendelee kuwa wa mfano, kuwa wa mfano, kuhakikisha tunaendelea kuwa wazalendo, kuipenda nchi yetu ya Tanzania, tena uzalendo wa dhati kabisa ule. Lakini pia sisi wazee wangu niwaombe, tukatae wote wote wenye kuchochea vurugu, wote wenye kutaka kuhatarisha kufanya mchezo na amani yetu ya Tanzania. Tusiwape nafasi hata kidogo, tusiwape nafasi. Wanaanzaga tu vitu vidogo vidogo, na tuseme vichocheo au sababu za kuvurugika kwa amani zipo nyingi, sitaki kuzungumza hapa, lakini maeneo haya mengi ambayo tumeyaona, hata hii ya kwetu ya mwaka 78, chanzo chake kikubwa sio nini? Ni siasa tu, siasa tu zile za hovyo, sio za kutaka kuimarisha umoja na mshikamano, sio za kuimarisha ushindani, sio za kuimarisha uchumi na maendeleo na ustawi wa wananchi. Ni zile siasa za kuchonganisha, kuchonganisha watu kwa dini, kuchonganisha watu kwa rika, kuchonganisha watu kwa jinsia, kuchonganisha watu kwa ukanda. Mimi niwaombe wazee, wenyewe mmekuwa mashahidi wa faida kubwa ya amani ya nchi yetu. Tukatae wote wote, iwe kichocheo cha aina yoyote ile, tujitenge nao na tukemee, tukemee kabisa kabisa kwa sauti kubwa kwamba hatukubaliani na uchochezi wa aina yoyote. Kama kuna siasa, weka hoja hapo mbele. Watanzania si wanaelewa? Si tumekuwa na vyama vingi kutoka mwaka 92, si ndio hivyo wazee wangu? Sasa kwa nini tuanze kusema huyu ule huyu hivi, tuanze kutaka kuingia kwenye shida hapa mbalimbali? Kwa tukemee wale wote ambao wanataka kuhatarisha amani na utulivu wetu wa Tanzania, iwe husuda ya nje, iwe husuda ya hapa ndani, iwe kujiondoa ufahamu, tukatae hawa wote, kwa sababu Tanzania yetu bado ni kisiwa cha amani na nchi ambayo tunajivunia. Na kwa kweli kwa serikali hii nchi yetu imeendelea.